Haruna, umekuwa na wakati mzuri sana wakati umecheza Tanzania kwa zaidi ya miaka 6 na kiwango cha juu, na hata msimu uliopita umeperform katika kiwango cha juu wakati tunamalizia msimu. Lakini imetokea kwa bahati mbaya haukuendelea na Simba. Nini kilitokea? Watu waliamini utakuwa unaendelea kwa sababu ya performance yako ambayo ulionyesha.
Mimi siwezi kulizungumzia sana hilo, lakini niseme kwamba nilikuwa nimemaliza mkataba wangu. Na mwisho wa siku unapomaliza mkataba, timu kama haijaongea na wewe au labda imeongea na wewe, na kwangu sione kama ni kikubwa. Lakini pia nilikuwa na plani zangu za kurudi nyumbani kwa sababu ya familia yangu. Najua nimekaa sana nje ya nchi yangu, so nilifikiri ni muda mwafaka wa kuweza kurudi nyumbani kusaini angalau hata miezi 6 ili niweze kupanga maisha ya watoto wangu, yani kwa ujumla familia.
Kwa nini sio APR? Kwa nini si Rayon?
Unajua nimetoka kwenye pressure, nimecheza miaka mingi sana timu kubwa hizi nikiwa kwenye pressure. So ili niweze kujipanga na niipange familia yangu kwa ufasaha kabisa, nilitakiwa kuwa kwenye timu kama hii. Sio timu ndogo kama labda unavyofikiria, lakini ni timu ambaye inanipa utulivu. Naweza kujipanga, naweza kupanga vitu vyangu yani vizuri.
Unajipa miezi 6, baada ya hapo una mipango gani?
Of course na mipango mingi, lakini kitu cha kwanza kikubwa ni kwamba na concentrate kwanza na hii timu. Na mimi naamini baada ya hapo mambo mengine watu watayajua. Yeah, of course mchango wangu na siwezi kujua kilichokuwa mbele yangu, lakini malengo yangu ni kwamba nahitaji kuisaidia timu. Na pia kilichonifurahisha ni kwamba hiyo nafasi tumeipata kwa sababu tuna wachezaji kama karibu 6 ambaye hawakuweza kuja hapa, ambao timu imewasajili. So naamini tukiungana sisi wote kwa ujumla na kuweka pamoja tuta surprise watu.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania, wamekumisi siku mbili tatu, labda unaambia nini Watanzania?
Mimi tu niseme kwamba Watanzania ni ndugu zangu kwanza, na ni nchi ambayo naipenda, nimeishi kwa amani, nimezaa watoto hapa, umenielewa? So siwezi kusema, yani siwezi kupata kitu cha kuambia Watanzania zaidi ya kuambia nawapenda, na siku zote nitakayo kuwepo hapa Tanzania au popote, mimi niko proud na Watanzania.